Yeah.
Mwamnyeto amekosa heshima kwenye mpira.
Eh?
Kwa nafasi yake Mwamnyeto amekosa heshima.
Eh. Ah. Yaani
Yale mambo anastahili kuyazungumzia Dossa, kuyazungumzia na Kisugu.
lakini sio mchezaji, captain wa timu kubwa.
Mwamnyeto ana kazi kubwa kujifunza kupitia fullback wengine wa timu nyingine.
Amekosea.
Yaani wewe huwezi ukaenda kwenye hadhara ya watu ukasema wale Al Hilal sisi tunafunga goli 5. Moja, umewadharau Al Hilal.
Alafu mchezaji sasa mkubwa.
Pili, umewakosea heshima wadau wa mpira duniani. Unaiweka wapi status yako ya uchezaji? Afanye kazi aliyopewa. Mwambie Mwamnyeto ajipambanue, atoke kwenye benchi aingie uwanjani. Haya maneno maneno tuachie sisi watu wa mtaani. Yeye afanye kazi yake.
Kijana amekosea.
Sawa? Mwambie aache nini? Maneno. Afanye kazi yake. Yeye Mwamnyeto anatakiwa kuongea kupitia miguu miwili na kichwa. Mwamnyeto hapaswi kuongea kupitia mdomo. Unasemaje unakwenda kuwafunga Al Hilal goli 5? Haya, umefunga wewe goli 2, unasemaje? Haya, tupe nani risiti nyingine kwamba tunaenda kumfunga USM Alger goli ngapi? Kama anaweza. Bato, waambie wachezaji wetu sisi tunaumia.
Kuna watu ukisema wanakuambia mamluki umenunuliwa na Simba. Sasa bwana Dossa kama hatumuelewi hivi. Wananchi wenzako, mashabiki wenzako wa Yanga nasikia wanataka kurusha kupiga hata makofi yani, wanakuambia Dossa umenunuliwa.
Kwanza wanashukuru sana mimi. Alafu wanaendelea kuniombea Mungu niwepo duniani. Na pia waendelee kuniombea Mungu, Mungu anipe afya njema na uzima. Mimi nilikwenda kuwatetea wana Yanga, ambao maoni yangu kiongozi kama Engineer Hersi aliyachukua. Mimi ndo mtu wa kwanza kuja kuleta propaganda ya Mwalimu Gamondi. Kuna mambo Mwalimu Gamondi anayafanya sio stahiki kufanyia wachezaji wetu. Mimi ndo mtu wa kwanza kupiga kelele, yuko wapi Shomari Kibwana? Shomari Kibwana juzi umemuona hujamuona?
Tumuone.
Wanitajie tangu msimu uanze, washaye kumuona Shomari Kibwana kwenye benchi la ufundi? Mimi ndo nilikwenda kumtoa Shomari Kibwana nani Morogoro kwao. Leo wana Yanga wenzangu wananiambia mimi mamluki. Wengine wanakwenda mbali wanataka kurushia mikono. Nalaani sana hivi vitendo. Nalaani sana hivi nini?
Vitendo.
Mimi nipo kwa ajili ya kujenga. Mimi nipo kwa ajili ya kutengeneza. Klabu yetu inaangamia. Hakuna msemaji. Kila mtu anapamba tu, kila mtu anapamba tu. Bado wewe hujui kuna watu, kuna baadhi ya mashabiki wamepewa pesa kwa ajili ya kumtetea huyu mwalimu.
Gamondi.
Huyu mwalimu mpya.
Said.
Mwalimu ambaye ukimwangalia kwenye nani namba zake haziruhusu kuzungumzwa kwa uzuri.
Kwa watu wanakuambia mmepigwa.
Lakini kuna mashabiki wamechukua pesa kutoka kwa viongozi, na hawa viongozi wanawapa pesa mashabiki kwa ajili ya kusifia, pia tutakuja kuwataja. Sawa? Hawa viongozi wanawapa pesa mashabiki kwa ajili ya kuja kuwasifia vitu ambavyo havipo kwenye mfumo, sitakuja kuwataja.
Kama wachezaji nasikia wanaenda klabu. Hawakai kambini.
Hilo jambo mimi nilizungumza. Bato, naomba umfikishie salamu kiongozi wetu, rais wetu Engineer Hersi Said.
Yeah.
Bato na Sanga, fikisheni. Mwambieni engineer, kuna mtu ndani ya timu yetu, kuna mtu ndani ya kambi yetu anaitwa Mubenga. Anaitwa nani?
Mubenga.
Mubenga.
Mubenga yule jamaa anayesimamia watu wa muziki yule.
Huyo huyo.
Mubenga. Ommy Dimpoz alikuwa anamtaja sana zamani. Churu churu Mubenga. Huyo huyo meneja hivyo wa muziki wasanii.
Tunamuomba sana Engineer Hersi aende akamchunguze huyo mtu.
Ana nini huyo Dossa?
Huyo mtu sio mzuri kwetu. Sawa? Fikisheni salamu. Kateni mwambieni kiongozi. Kijana wako kutokea station anasema kuna mtu mmoja anaitwa Mubenga ndani ya timu yetu, sio mtu mzuri.
Ana nini?
Huyo mtu alifukuzwa huko kwenye klabu akahamia kwa JSM.
Ya Simba.
Sasa akafika mpaka Victown.
Anafanya nini?
Anaharibu tamaduni zetu.
Sasa kafukuzwa kwenye klabu.
Anaharibu tabia za wachezaji wetu. Taarifa zake tunazo.
Ushahidi wake tunao, anawapeleka wachezaji wetu klabu.
Bwana mapya haya sasa. Dossa.
Hawezi kujua hayo. Hawezi kujua. Mwambieni Mobenga tuachie timu yetu.
Wachezaji wa Yanga na wapeleka klabu tena.
Mwambieni Mobenga hapo alipofanya vinatosha.
Kumbe ndio maana wachezaji wanaambiwa hawana stamina. Kocha anakuambia wachezaji hawana Yani
Bato, kocha anapata ujasiri gani kuja na kuja tu anakuambia wachezaji wangu wasiende klabu, anakuambia wachezaji wangu wasinywe pombe.
fitness hamna.
Lakini juzi kocha kaenda mbali akasema wachezaji wangu hawana fitness. Anasema wachezaji wake hawana uwezo wa kumaliza dakika 90. Hivi leo unatuambia Mudathir hawezi kumaliza dakika 90? Hivi leo kocha anatuambia kwamba Ibrahim Bacca hawezi kucheza dakika 90? Ndani ya siku 6 kocha anagundua wachezaji wetu hawana match fitness. Kocha, tunakutaja mara tatu. Kocha, fuata mwongozo wako, usituharibie timu. Tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo, wachezaji ni hawa hawa. Tumecheza hatua robo finali CAF Champions League, wachezaji ni hawa. Tumechukua Azam Sports Federation mara tatu mfululizo, wachezaji.
Hawa hawa.
Tumechukua ngao mara mbili, wachezaji.
Hawa.
Wewe unasemaje kocha, umekuja hata siku 8 unasema wachezaji hawana match fitness. Kocha, tusikilize kama mashabiki wako. Tusikilize kama mashabiki wako. Hakuna mchezaji wa Yanga ambaye hana match fitness. Tutafutie sababu za kimsingi utueleze kwa nini tumefungwa juzi. Sawa? Bato na Sanga, fikisheni hizi salamu. Kocha pia naye ametukosea kuambia wachezaji wetu hawana match fitness. Sisi tulikuwa tunacheza mechi kila baada ya siku 2. Sisi tumekaa siku 7 baada ya international break Ijumaa iliyopita. Ina maana ndani ya siku 7 wachezaji wetu hawana match fitness.
Wow.
Sio kuwatukana wachezaji huko. Sio kuwadhalilisha wachezaji wetu.
Kwa yote Mubenga
Mobenga, Mobenga, Mobenga. Jina lako tunalijua. Wewe ni mtu maarufu, lakini kwenye klabu naomba utupishe. Engineer Hersi kiongozi wetu, tunakuomba sana. Huyu Mobenga kama kuna uwezekano asifike kambini.
anawaharibu. Ese. Mazito haya.
Sio mazito Bato. Wananchi wanatutuma, wanaumia.
Ukiongea unaonekana mamluki.
Timu inafungwa mara tatu mfululizo. Watu wanapoteza maisha huko, wachezaji wanajua.
Wanakufa kisa Yanga.
Watu wanakufa huko, viongozi wanajua. Leo tunakwenda kupoteza mechi tatu mfululizo. Alafu kocha anakwenda front anakuambia wachezaji hawana match fitness. Kumbe kuna mtu anaitwa Mobenga huku anatoka upande wa pili anakwenda Mobenga, tuachie timu yetu. Mobenga, tuachie timu yetu.
Timu yetu. Bana, umemuona Kamara? Spider-Man. Jana alikuwa nyota wa mchezo.
Bato, wewe unanilazimisha nizungumze mambo ya Simba. Simba ina wazungumzaji wake.
Sasa ukizungumza kwako lazima ugusie kwa mtani wako.
Simba ina wazungumzaji wake.
Wote wa kimataifa lakini
Lakini mimi nitoshe kusema moja, nawapongeza Simba, lakini pia nawapongeza Simba kwa kutufanya Tanzania ni nchi ambayo tumeshinda mchezo wa kwanza kwenye mishindano ya kimataifa.
wameheshimisha nchi.
Wewe ndio unavyosema.
Sasa kushinda mara ya kwanza kutoka Tanzania, si kwamba watu kutoka Tanzania wameheshimisha nchi.
Mimi nimesema Simba ameshinda kutokea Tanzania, sikusema Simba ameheshimisha nchi.
Sasa kuna mwingine aliyoshinda kama sio Simba.
Mimi sijui.
Kama kuna mwingine tuambie Yanga kashinda.
Bato, nimpongeze sana Kamara. Amefanya kazi kubwa sana.
Pipi kama Spider-Man.
Moja, Bravo alikuwa ameshaichukua mechi. Kwa namna yoyote, kama umeuangalia mpira kwa umakini mkubwa, Kama mmeuangalia mpira kwa jicho la kispoti, ile penalty ingelifungwa Simba angekufuata goli 3.
Wangepata nguvu wale.
Sisi tunacheza mpira vichochoroni tunaamini wale jamaa wangefunga lile goli, Simba angekufuata goli ngapi? Jamaa wanajua. Ndio maana mimi kila siku nasema zinapokuja draw, timu zinapopangwa, msije tu na vimaiki mkatuambia tunashinda, tunashinda, tunashinda. Tuwekeni mikakati ya kushinda. Angalia Bravo alivyo surprise Simba. Watu wanasema huyu kamfunga Coast timu kibonde. Lakini angalia jana alivyomfundisha Simba mpira. Bahati mbaya au bahati isiyokuwa nzuri haikuwa upande wa Bravo. Lakini Bravo alistahili kushinda, ila nawapongeza sana Simba kwa kushinda mchezo wa jana.